Mji mkuu wa Urusi Moscow umekumbwa na mashambulizi kadhaa ya ndege zisizo na rubani leo Jumanne, wakati ambapo Ukraini inajiandaa kuanza mashambulizi makubwa dhidi ya vikosi vya Urusi. Mashambulio kama hayo hajawahi kushuhudiwa. Hata hivyo, msaidizi wa rais wa Ukraine amekanusha nchi hiyo kuhusika moja kwa moja na mashambulio hayo yaliyolenga mji wa Moscow.
Hatua hiyo inafanya vita vya miezi 15 sasa kutua katikati mwa mji mkuu wa Urusi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema mashambulizi hayo ya mapema asubuhi yamesababisha watu wawili kujeruhiwa na mmoja kulazwa hospitali. Msemaji wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Svetlana Perenko anasema
Следователи Следственного комитета расследуют факты падения беспилотных летательных аппаратов на здания в Москве.
Wachunguzi wa kamati ya uchunguzi wanachunguza tukio la kuanguka kwa droni kwenye majengo ya Moscow.
В результате падения БПЛА в нескольких зданиях есть незначительные повреждения.
Majengo kadha ya Moscow yamepata uharibifu mdogo kutokana na tukio hilo. Kwa mujibu wa ripoti za awali, hakuna vifo.
По предварительным данным, пострадавших нет. На месте работают экстренные службы города.
hata hivyo, uwanja wa ndege wa mjini Moscow uliendelea na shughuli zake kama kawaida. Mashambulizi ya droni katika maeneo ya ardhi ya Urusi yameongezeka katika siku za hivi karibuni, pamoja na maeneo ya mabomba ya mafuta katika matukio ambayo Urusi imekuwa ikiitupia lawama Ukraine.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeilaumu Ukraine kwa mashambulio hayo ya ndege zisizo na rubani dhidi ya jiji la Moscow na maeneo jirani, ambapo imesema watu wawili wamejeruhiwa kidogo pamoja na kusababisha uharibifu mdogo katika baadhi ya majengo ya makazi ya watu. Meya wa jiji la Moscow Sergei Sobyanin amethibitisha kwamba watu wawili wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo na kwamba wakazi ambao majengo yao yameharibiwa kidogo wamehamishwa kwa muda mfupi kutoka kwenye sehemu hiyo. Majengo hayo yaliyoshambuliwa yapo kusini magharibi ya mji mkuu wa Moscow, kitongoji ambapo wanaishi watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha, karibu na katikati mwa jiji la Moscow, na eneo jingine lipo karibu na mbuga maarufu. Wakazi katika mojawapo ya majengo ya ghorofa yaliyopigwa wanasema walisikia milio isiyo ya kawaida mapema leo asubuhi.
Неестественный какой-то такой
Tulisikia mlio uliokuwa na sauti isiyo ya kawaida, nikaenda dirishani kuangalia. Mbali na sauti hiyo ambayo haikuwa ya kawaida, kila kitu kilikuwa sawa.
неестественный. Я прошел, посмотрел, вроде все в порядке.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ndege 8 zisizo na rubani zilitumika katika mashambulio hayo na kwamba mfumo wa ulinzi ulizuia ndege hizo zote zisilete maafa. Msaidizi wa rais wa Ukraine amekanusha nchi yake kuhusika moja kwa moja katika mashambulio hayo, lakini amesema Ukraine inafurahia kuona matukio kama hayo nchini Urusi na ametabiri kuongezeka kwa mashambulizi ya aina hiyo. Wakati huo huo, Urusi nayo inaendelea na mashambulio ya mchana na usiku dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mashambulio hayo yalianza usiku wa kuamkia jana Jumatatu. Tangu Urusi ilipowapeleka wanajeshi wake katika nchi jirani ya Ukraine mnamo Februari mwaka uliopita, kwa kiasi kikubwa vita hivyo vimekuwa vinapiganiwa ndani ya Ukraine, ingawa Moscow pia imeripoti baadhi ya mashambulizi katika maeneo yake, ikiwa ni pamoja na madai ya jaribio la mauaji dhidi ya Rais Vladimir Putin.
Korea Kaskazini leo hii imetangaza kuwa itazindua satelaiti yake ya kwanza ya kijasusi mwezi Juni, ikisema ina lengo la kufuatilia mwenendo wa kile ilichokiita mazoezi ya kijeshi ya kizembe kati ya Marekani na Korea Kusini. Kauli hiyo imetolewa siku moja tu baada ya Korea Kaskazini kutoa taarifa nyingine kuwa itafanya majaribio ya makombora Mei 31 na Juni 11 ambayo yataweza kusababisha athari katika bahari ya Njano, bahari ya China Mashariki na mashariki mwa kisiwa cha Luzon cha Ufilipino. Kufuatia kitisho hicho, waziri wa ulinzi wa Japan alitoa onyo la vikosi vyake kuishambulia satellite au kingine chochote kitakachoingia katika mipaka ya taifa la Japan. Mvutano wa sasa unaonekana ni kama majibizano ya papo kwa papo yanayotokana na kile kinachoonekana kuwa ongezeko la majaribio ya silaha ya Korea Kaskazini na mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini.